Yeah, these are the incoming leaders who are going to assume their responsibilities from this afternoon by God's grace. I believe everyone is here. Yeah. Thank you. Before I'm going to invite Pastor because I want them to be prayed for, and then we are going to follow a certain order which I'm going to spell out to us. The book of Joshua, chapter 1, verses 8 and 9. In fact, the Lord gives Joshua some instructions of which we've been seeing all through the week. That the Lord is telling Joshua that he should be sure that the word of the Lord should not depart from his mouth. And he tells him that for him to have good success, then he must read and meditate upon the word of the Lord day and night. And in verses 9, the Bible says, the Lord tells Joshua that, the Bible says, I thought it was a common verse. The Bible says, huh? The Bible is saying, the Lord is telling Joshua that you have to be a man of good courage. He tells him that be strong and of good courage. And that is what we can tell the incoming leaders. Are we together? That they should be strong and of good courage. So I want to welcome Pastor to offer a general prayer to these incoming leaders. Then after the prayer, we are going to remain with the board members. Eh? Yeah, the board members are going to remain as the rest sit. Thank you, Pastor Karibu.
Okay. Are you happy this year to do God's work? Joyfully, bila kunung'unika, without murmuring. Yaani unafurahia kufanya kazi ya nani? Ya mfalme. Hiyo ndio furaha ya ajabu. Kazi yangu kubwa ni kuwaombea nyinyi ili mfarijike, mtimilike, mfanye kazi ya Mungu bila wasiwasi. Amen. Baada ya kuwaombea sasa ndio tubaki na wazee pamoja na deacons kuwawekea mikono. Na mikono haiwekewi na mtu yoyote, it's only from our ordained minister. Ndio anaruhusa hiyo. Isipokuwa siku moja niliwekea elder moja mikono na yeye akaanza kuwekea mikono wengine. Akaona ya kwamba ameenda mbele. Lakini anyway, hebu niwaombee nyinyi. In front of you, Lord, there are workers who have decided to work with you in your vineyard. How I pray that you strengthen them as you strengthen others. You used to do so. How I pray that you do the same to them. They are weak vessels, but I pray that you strengthen them. Each and every person who has decided to come nearer to you. Oh, Heavenly Father, don't forget them. Remember their names and get them in the book of life. But if there are stains, how I pray that the blood which you shed on the cross to sanctify them so that they can be worthy to do your work. I pray and trust in Jesus' name. Amen. Have a seat now.
Thank you so much.
Only the workers.
So we can have the board members. The board members can just stand behind as the rest sit. Board members, the incoming board members, just line up in a straight line. Yeah, thank you. So these are the incoming board members. I want to invite the outgoing board members. Praise God. Yeah, the outgoing board members, anywhere where you are, just stand and march forward. Let us save on time.
And the great
And come with your, if you have the file with you, just come with it.
If you have the file,
If you have the tag, just come with it. Let us save on time. Just come and stand Besides the one who is now going to get into your department where you are.
Just face him or her.
Yeah. Just be close to him or her. Board members, you are still seated. Yeah. Wamekuja wote. Where is the incoming treasurer? Okay. Nani hajapata
Treasurer yuko?
So this is
Where is your incoming treasurer?
Yeah. Welfare. I saw his copy.
Will you continue to do to treasury, mother?
Nani bado hajapata the outgoing leader? The incoming treasurer, where is Anthony?
Ako wapi? Why you Hatton? We want to Hatton you properly.
And where is nani bado hajapata mwingine? If the head is not around, just the assistant can just come amshikilie. Nani bado hajapata mwingine? Mko sawa nyote? That? Okay.
Church clerk.
Okay.
Where is she? Is around.
So thank you. So church, these are the outgoing leaders, board members, and the incoming board members. And so we want to hand over to them officially, as pastor also will be praying with the outgoing board members and also with the incoming board members. Then thereafter, we are going to remain with the elders up front. So you can turn to your colleague and give him a handshake, and then you give him or her the tag, and you can also submit the files.
Yeah.
Eh?
Yaani msalimie, umuinyute, unaweza kuinyuta. Okay, ndio hiyo inaenda barabara kabisa, ndio hiyo.
Mwekee tag vizuri. Yeah. Yeah, thank you so much. May God bless you. Amen.
Wacha niwaambie sasa hivi.
So Pastor, pray with them, and then we remain with the elders.
Wacha niwaambie hivi, mmepokezwa mkono, sasa mtadumisha hii mkono. Hebu tuombee hii mkono. Mfalme mpenzi, katika jina la Yesu. Hao wengine wamepokezwa mikono kwa wengine. Wa strengthen kama vile Elisha alienda akapatia mwenzake nguo naye akaendelea. Hebu kazi hiyo ipate kuimarika ndani yao, peke yao hawataweza. They need your strength and power pertaining from you. Katika Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Asante. Sasa tubaki na
Yeah, so you can leave, and then you leave now the elders up front. The incoming elders and the outgoing elders, please. Tuko wote. Okay, thank you.
Okay.
So, praise God, church. Here before you is the team, the outgoing elders with the incoming elders. And we are glad because today we are going to have ordination for the incoming elders. So I want to just, on behalf of the outgoing elders, I want to invite Elder Elias Wanga to come and say a word. Elder Elias Wanga, just come and say a word on behalf of the outgoing elders.
Praise God. Praise God again. To those who don't know me, I'm Elias Wanga. I've served for 2 terms as elders, and I thank God. We've been serving with our lead elder, Elder Robert. We've been serving with our second elder, Elder Rebex Odhiambo, and our fourth elder as Elder Dam, as the third elder under this regime, and the fourth elder under Benjamin Swangi regime. What I want to say is that we thank God so much for this church and for your cooperation. We had a lot of activities that needed money, that needed spiritual support, and you were there in terms of money.
Under this regime, we had the first camp meeting promotion, and through you, it was success. It was a success. What do you say? So we just wish well the team that is coming on, the activities they'll be having, and mimi sijaenda bado, I'm still a third year, so msidhani naenda. We'll be here to support them all together, and we pray that Mungu akuwe na wao. So may God bless all of you in Jesus' name.
Amen. Thank you so much, Elder Wanga, speaking on behalf of the outgoing elders.
Asante.
Now, on behalf of the incoming elders, I just request the first elder, Ronnie, to move forward and say a word.
God is good and all the times. I thank God for being with us, for being a wall for us to kneel. I was not expecting to be in this position, but because of the preference of God, I'll accept and move the work of God forward. What I may request from the all the members to pray for all the leaders and also for the church. I know God is going to work with us in communion in Jesus' name.
Amen. Thank you so much, Elder Ronnie Avias, speaking on behalf of the incoming elders. So I will give it back to Pastor so that he goes on with the ordination. Then thereafter, we are going also to welcome the deacons and deaconesses. Thank you, Pastor.
Okay. Wale wanaweka mkono wasonge mbele kidogo. Already wale already you are mkono kwa mnakaa nyuma tu kidogo. Hawa ndio tunataka kuweka mkono. How many are they? Oh, you are four of you. Very good. Tusome First Timothy. Let us read First Timothy chapter 3. You start from verse 1. What does the Bible say? Bible says, can you stand please and use the microphone for the congregation to...
First Timothy chapter number 3 verse 1 says, "This is a faithful saying, a faithful saying.
Yes. This is what? A faithful saying.
If a man desire the position of a bishop, he desires a good work."
Uh-huh. Oh, yes. A good work. Yes, continue.
A bishop, okay.
Until verse 7. Yeah.
A bishop then must be blameless, the husband of one wife, temperate, sober-minded,
Uh-huh. Pause there, pause there. Are you married? Okay. Soon they will do it. I will tell you why. Continue.
of good behavior, hospitable, able to teach, not given to wine, not violent, not greedy for money, but gentle, not quarrelsome, not covetous.
Uh-huh. Oh, yes. Mm.
One who rules his own house well, having his children in submission with all reverence.
Mm.
For if a man does not know how to rule his own house, how will he take care of the church of God?
Mm.
Not a novice, lest being puffed up with pride, he fall into the same condemnation as the devil. Moreover, he must have a good testimony among those who are outside, lest he fall into reproach and the snare of the devil.
Very good. Kazi ya bishop ni kazi nzuri tena barabara. Amen. Maana unakutana na watu. Kuna wale ambao wanaweza kukutana na wao, you just love them. Love the unlovable. Even also as well, forgive the unforgiven. Just forgive them. Amen. Ukileta kinyolilo ni wako tu umepatiwa, huyu ni wako bado. Sisi wote kwa Mungu, sisi wote ni wa maana. Lakini wakati mwingine tukileta kinyolilo bado ni wa Mungu, anatuambia just kaa vizuri. Amen. Hawajaoa. Lakini ikifika wakati wa kuoa, they should maintain their eldership in a good testimony, ili kusudi wasiende kuharibika. Sasa kuanzia leo hawa ni wazee sasa.
Kama kulikuwa na mpango wa kando, from today you wanna stop it. Maana hao wote wanawaangalia, si ni kweli? Ni kama vile mnaangalia mchungaji. Mchungaji huyo anaanyaanya hapa na pale. Utakubaliana naye kweli? Utasema huyu ni hatari pindenje, hatari bini? Hatari bini? They have been set aside for holy use. They have been consecrated. So to have to maintain the consecration life. Yaani maisha yao sasa yamebadilika. They have been set aside. Wametolewa kwenu hivi chwa kusimama mbele ya wengine na sio mbele tu peke yake. Sasa wao watakuwa ni nuru kwa wengine, na nyinyi pia muwaheshimu. Amen. Wakati ukipatana na heri namwambia how are you sir? Wewe sisi tunamwangalia tunasema kanakaaje? Hapa ndio kachakaliwa kamekuwa kasee leo. Wewe tayari tuendelee. Unampatia heshima. Na wewe unapenda wote. Okay? Sio tu eldership ni hapa shule peke yake. Wherever you should be going, hata kama ni kwa hoteli, kwa gari, hata kwa mwingine akikuocha kidogo unamrudishia, yaani akikuumiza kidogo unamrudishia kwa fujo ama ni aje. You have to be respectful. You respect yourself, you respect others. Amen? Because God himself has also respected you. To have chosen you for his work in his vineyard. Jamahani, amekutambua kiasi gani kukuchomoa. So kwa hivyo lazima uhifadhi jina la, maintain his good name. Amen? Because his worthy power, honor, glory, majesty, dominion is upon him always and forever and ever and ever and ever and ever. Usicheze na Mungu yule amekutambua. Na wewe ambao umekaa hapa, muangalie mwenzako. Muombee, uombee hawa. Mna habari lakini? Eh? Ndio hiyo. Chukua hiyo. Sasa kitu kidogo ni kwamba tutapiga magoti hapa. Kuja songa hapa kidogo maana hii vitu inaweza kutuangusha. Very good. Haya, na wale ambao wamewahi kuweka mkono, wa maintain hiyo mkono, they are now mkonoless, yani what do you call it? Yani they blameless, not they are blameless, okay? Not blamable, but blameless. Wacha hapa tuweke mkono. Kuna watu ambao wamewahi kuwa elder somewhere? Apart from hao wako hapa. Umekuwa elder somewhere? Njoo tuombe hao. Yes, welcome. Na ukitaka hii mkono iharibike, anza kuwanyanya hawa. Mkono inafanya nini? Inaharibika. So from today, umekuwa special for him. Lakini ukitaka the devil akutumie, he can as well use you. But let me be rebuked forever. Amen? Kabisa. Na alaaniwe. Na asionekane tena katikati yao. Tu kutakuwa na majaribu. Kutakuwa na majaribu. Lakini sasa atakayewashindia ni Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe. Amen. Hiyo ndio sababu tumekusanyika. Haya, tutapiga magoti chini nikiwaombea. Surround them. Just zunguka hivyo. Wengine nyuma. Very good. Nikiomba kwa sauti na wewe ombe kimoyomoyo ukiwaombea. Usikae tu kukaa kana kwamba unashangaa. Just whisper a prayer. Amen. Ukipolepole na hii yangu, unajua Mungu anapokea maombi kwa matakatifu kule katika kitasa chake. Baba, katika jina la Yesu, tazama mbele yako kuna vijana wazuri, vijana kweli wamekutambua, wamekuthamini, wameamua kufanya kazi yako nzuri na tena kazi ambayo umeitenga wewe mwenyewe, Ukaona ya kwamba watatumika kufanya kazi hii muda ambao watakaa humu duniani na hususan katika shule hii. Hivi sasa tuwekee mikono. Sasa tunawekea mikono. Mkono hii endelee kuwabarikia, wapee yote yale ambayo yanahitajika katika safari yao. Tunaweka mikono hii kama binadamu, lakini Yesu ingilia ndani yao. Wazunguzie, maana ni watoto wako. Wanahitaji hekima. They need wisdom from you, Lord. I pray that indicate them their names in the book of life. How joyous that they shall be when all of us will be that heaven. Itakuwa furaha ya ajabu. Hii mikono tumewekea mfalme, wapea afya nzuri. Kumbuka guardians wao, kumbuka familia zao, na zaidi shule hii wanapokuwa mingle na our other students na even the administration, waliinue jina lako kwa vyote vile. Katika Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Haya, simameni sasa nisalamie. Nani alikuwa wa kwanza? Ni wewe. Mungu akupe nguvu na uwezo kuliongoza kanisa lake to the most, to the fullest. God bless you. Haya, msalamiane kwa furaha. Barabara kabisa, say amen. Oh, hallelujah for the Lamb of God. Unajua mtu akitaka wakati ya Mungu na furahi.
So, thank you. The outgoing elders and the incoming elders as they exchange hands, just remain.
Yes. Haya, msiende, msiende, msiende baba. Hamjamaliza kazi.
Yeah, you can be now giving out the tags as we invite the deacons and deaconesses to come.
Okay. The deacons. No, deacons kwanza.
Okay.
Deaconess atuwekee mikono ni kuombea tu. Lakini deaconess sasa wanaweza simama pale kando kidogo. Tukiombea deacons.
So the incoming deacons, just come.
Where are the deacons? Bila kupoteza muda, hatuna muda. Hatuna muda mwingi. Kazi ya deacon ni kuwa askari kanisani, kuangalia mambo iko sawa, mambo iko barabara.
Yeah, just move here, move just here.
Hiyo ndio kazi ya deacon. Njoo hapa tu hapa kidogo. Wewe ulikuwa unasoma anzia verse 8.
Inasema,
Inasemaje?
likewise, deacons must be reverent, not double-tongued, not given.
Likewise. Huh? Excuse me. Ene deacon ambaye anatakana kuweka mikono na ako ndani hapa. Mimi nimetoka Nakuru kwa ajili ya kuja kufanya kazi. Na akikosa hutafanya kazi. Utakuwa kama ile aligusa ile kitu na ukafanya nini? Hautaruhusiwa kufanya kazi ya Mungu kama hujakuwa ordained. Kama uko hapa tafadhali utoke na uchomoke mara moja katika jina la nani? Katika jina la nani wapendwa? Jina la Yesu. Usijifiche hapo. Asante wamekuja. You can read, continue to read now.
The Bible says, likewise, deacons must be reverent, not double-tongued, not given to much wine, not greedy for money, holding the mystery of the faith with a pure conscience.
Yes. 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 Pause there. Kama ulikuwa elder there before, uwekee mikono ya deacon. Kati yenu kuna watu ambao walikuwa elder. Unajua ukuwa elder na baadaye uchaguliwe kuwa deacon, you are still maintain that mkono. Hakuna kuweka mikono tena. So amechagua elder. It's okay now. That's good. Continue.
It says, holding the mystery of the faith with a pure conscience.
Yeah. Yes. The pure conscience.
But let this also first be tested. Then let them serve as deacons, being found blameless.
Oh yes. Being firm, blameless.
Likewise, their wives must be reverent, not slanderous, temperate, faithful in all things.
Yeah. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Let deacons things.
Faithful in all Ngoja kidogo, pause hapo kidogo. If you are faithful in all things, mpaka uwe faithful katika mwili yako. Hii mwili yako ni hekalu ya Roho. Wale ambao mko hapa, wale mnatembea vizuri tena maridadi, mliumbwa mkaumbika. Sasa mtangojea tu harusi peke yake. Amen. Haleluya. Unajua hao waliumbwa vizuri, yani ngozi yao ni nyororo. Hata mkiongea na wao mkumbuke wakati wa harusi. Amen. Yeah. Na To be faithful. Amen. Yeah. Ni sawa tu na ile. Hii kazi yenu ni kama sawa na ile kabisa. Kuna tofauti hapo?
La.
Hakuna tofauti. Isipokuwa nyinyi mnakuwa tested first. Kuonekana kwamba the deaconry unafanya ofisi hiyo, you qualify. Mimi nilipokuwa university pale Bugema, nilikuchaguliwa kuwa ninasomea uchungaji, nikachaguliwa kuwa deacon mwaka wa kwanza, mwaka wa pili bado deacon, mwaka wa tatu kunitaka kunichagulia kuwa head deacon, nikamaliza shule. So ilikuwa niwe head deacon, lakini ikaonekana shule ka Pastor Elijah amemaliza shule, oh, wacha naye sawa, okay, nikamaliza shule. So na maintain hiyo kidogo kidogo unakuwa elder. Amen. So you are tested a bit. Sio kwamba, lakini kazi mnafanya ni moja. Kama ni kazi ilikuwa ni ya Mungu, nyinyi wote mko sawa, including you as well. Amen. Lakini they are set aside for holy things. Malizia hiyo verse whatever.
Verse 12 it says, let deacons be the husband of one wife, ruling their children and their own,
Yeah. You will marry and you will have children. Okay, continue.
they are ruling their children and their own house well.
Yes.
For those who have served well as deacons obtain for themselves a good standing and great boldness in the faith which is in Christ Jesus.
In the faith which is in Christ.
Jesus.
Nimesema kwa mwingine. In Christ. So maintain that way. Our chief shepherd is coming soon. What he will say to you and to elders and pastors as well. Well done, my son, my daughter, for having been faithful. Let us enter now. Ingieni leo. Ndiye ataimba. Ingieni leo wewe. Ingieni leo. Tan tararan tarara. Tararan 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 tararan. Tararan tarara. Yaani wewe yeye ndiye ataimba. Akikwambia hivi itakuwa furaha ajabu. Haya. Sasa utapiga magoti chini. Surround yao sasa. Umeweka mkono sasa, you are already mkono, utaweka wengine sasa. Haya, piga magoti hapo chini tafadhali kwa heshima. Hii mikono tunapigia si pastor, ni mfalme aliye juu. Amen. Haya. Tutaomba tena. Mfalme mpenzi, katika jina la Yesu, bado twaja kwako. Wewe ambao uchoki na maombi watakatifu, tungali tunakutambua kama baba yetu unayetuenzi, nasi tunakuenzi vile vile. Mbele yetu kuna vijana barubaru ambayo wameamua kufanya kazi yako nzuri tena maridadi maridhawa. Hakika peke yao hawataweza, wanahitaji nguvu na uwezo kutoka kwako. Roho Mtakatifu akae ndani yao, ili kusudi yale watakayetenda kazi nzuri kanisani iwe kwa utukufu wako. Na hivi sasa tunaweka mikono, weka mikono sasa hawa, tunaweka mikono hawa, endelea kuwabarikia mfalme, endelea kuwatunza, endelea kuwahifadhi, maana unajua kila ambaye wameamua na kweli wamekuenzi, wametambua kufanya kazi yako takatifu ambayo umewaita kwayo. Endelea kuwabarikia kwa vyote vile. Zaidi ya yote, kumbuka familia yao, kumbuka wazazi wao, their guidance. Hebu waishi maisha matakatifu kulingana na vile unavyosema. Mikono tumewekea mikono kulingana na agizo lako. Katika Kristo naomba na hata kuamini. Haya, wa kwanza. Mungu akubariki sana. Akupe nguvu kufanya kazi na furaha ya ajabu. Tena maintain hiyo joy. Let nobody steal your joy. Amen. Very good. And let nobody steal your joy as well.
Yeah, thank you. So we can have the deaconesses. Please come. Let's save on time.
Deaconesses, wherever you are, deaconesses, wherever you are, just come.
The incoming deaconesses.
The deaconesses in the church, hurry up, hurry up. Now, sasa nyinyi tumemaliza na nyinyi. Sasa nyinyi hao mimi kazi yangu ni kuombea hawa. Have a seat now, all of you.
All deaconesses, all incoming deaconesses, just come. We save on time.
Haya, wacha hapo mbele tafadhali kwa furaha ya ajabu. Unajua hawa tuwekee mikono, hawa ni kuwaombea. Any other deacon or deaconesses?
Asante. Nani mwingine katikati hapo? Ukisikia kufanya kazi ya Mungu unafurahi mpaka unasema jamani wewe. Ayambuya. Kuna mwingine amebaki? Atafaa ende. Yule mwingine anaangalia simu sana, mwambia simu hiyo simu. Kwa anaangalia sana, anaangalia sana. Kuna mmoja naona ana chat hivi. Sijui anaangalia wapi pale. Yeah, nimekuona kutoka mbali, kumbe kukaa nyuma ni kupata taarifa. Bwana si mkutasi baba. Okay. Kufanya kazi ya Mungu ni jambo la maana. Na Mungu ameweka kufurahia na kumaintain hiyo maisha ya kufanya kazi. Amen. Sasa tufunge macho tuombe. Baba, mbele yako tena kuna deaconesses wameamua kufanya kazi yako takatifu. Kama vile mama wenzetu zamani walikuwa wanafanya kazi kusupport wachungaji kanisani, na hao wameamua kufanya hivyo. Mfalme, wapee hekima, wapee afya nzuri, wanapoliinua jina lako katika maisha yao, nao pia wahesabie haki katika uso wako, usiwaache. Hivi karibuni mpango wakipanga vizuri, na hata wengine wakioa ama kuolewa, mfalme wapangie mazuri hayo katika Kristo, naomba na hata kuamini. Amen. Haya, shika mkono. Mungu akubariki na akufungulie territory sote, na muolewe mpate watoto, msome siku.
Praise God. The Lord is good and all the times. Yeah, we thank the Lord because He has been faithful, and we thank Him for the ordination that you had. May God bless us all. Yeah, so before I come to the pulpit team, I want also to share my gratitude to the church. I want to appreciate the help you rendered to us as the outgoing elders and the outgoing board members, together with all the other church leaders. We really appreciate because the church has stood with us in all times. May God bless you. I want also to appreciate the elders with whom I have served with. May God bless them also. I want also to appreciate the board members that I served with. May also God bless you. I want also to appreciate all other church leaders. May God bless you, and you shall receive a reward from our Master, who is the Lord. Amen. Yeah, so thank you so much. So after this, all the outgoing leaders, but you can just stand for a second, just stand for a second. All the outgoing leaders, all the outgoing leaders, just stand for a second. Yeah, so it is officially now announced that we are now freed from our responsibility. In other words, we are now jobless. Praise God. Yeah, and we thank God for that as we invite the incoming leaders to serve. May God bless you. Thank you. So back to the pulpit team, I am going to give them chance to introduce themselves and tell us, okay, and tell us the part that they are going to take us through.
The Lord is good and all the times. I'm Titus Magambo. I'll take you through special item.
Yeah, thank you.
God is good all the time. I'm Shemeli Charity, Children's Service.
Happy Sabbath, happy day. I'm Haron Kipkurui Chepkule. I'll be taking you through tithes and offerings.
This far, the Lord has brought us. My name is Nyaboy Naomi. I'll take you through the pastoral prayer.
Happy Sabbath. Happy day. My name is Makau Mutinda. I will take you through key song, key text.
Yeah, thank you. When Pastor's time comes, he will speak to us more.
So may God bless you as we follow along. Thank you.
Mungu yu mwema siku zote. Tugeukie Biblia zetu tupate pahala pa kusoma katika kitabu cha Luka 19 mstari wa 10. Inasema hivi: kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Mfano wa mafungu 10 ya fedha. Kiingereza inasema, for the Son of Man is come to seek and to save that which was lost. Waelekezi wa nyimbo, tupeni wimbo 337, Kiingereza Redeemed. Wote tuwe wima. Tusimame wote.
Redeemed now I love to proclaim it. Redeemed by the blood of the Lamb. Redeemed through His infinite mercy. His child and forever I am. Redeemed, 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 redeemed by the blood of the Lamb. Redeemed, redeemed, his child and forever I am. Redeemed and so happy in Jesus, no language my rapture can tell. I know that the light of His presence with me doth continually dwell. Redeemed, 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 redeemed by the blood of the Lamb. Redeemed, redeemed, his child and forever I am. I know there's a crown that is waiting in yonder bright mansion for me. And soon with us in made perfect, at home with the Lord I shall be redeemed, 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 redeemed by the blood of the Lamb. Redeemed, redeemed, his child and forever I am.
And now, dear Lord, as we pray. Now, dear Lord, as we pray, take our hearts and minds far away from the press of the world all around to your throne where grace does abound. May our lives be transformed
As we face Lord in hand. Now let's pray. Kind and ever-living Master above, King of glory, King of kings, we come unto thy throne of mercy, Lord. Father, as we are going to partake of your word, Father, from your holy servant, Father, may you sanctify him and give him the words that he has to speak to us, Lord Father. May you speak through him so that, Father, many souls may turn to you, Lord Father. And all people who are worshiping today, Father, those people who are worshiping you in truth and spirit today, Father, may your holy angels, Father, gather with them so that, Father, our worship today may come to you, Father, as a sweetening incense unto you, Lord Father. May you be with us, guide us now and forevermore, for we pray, trusting and believing in the mighty name of Jesus Christ.
Happy Sabbath. It is now the time for tithes and offerings. I'm requesting the deaconesses, deacons, and the ushers on duty to come forward. Kindly, let's save this time. As the ushers and deacons and deaconesses are coming, I'm requesting also the waimbaji, the choristers, to come forward. Okay, before the ushers start their work, let's pray. Mighty Lord, this is another moment, Father. We want to serve you through the tithes and offering, dear Lord. We pray, Father, that, Father, the tithes and offering that we are going to give you, Lord, may be a blessing unto us, Father, and unto your work, Father. This is my humble petition in Jesus' name.
Let us do Song 55, stanza 1, then the Herald's ministers will come. Stanza 1, the Herald's ministers, you will come on stage. Song 55, Kiswahili, stanza 1, Herald's ministers.
Twapanda mapema na mchana kutwa, mbegu za fadhili hata jioni. Twangojea sasa siku za kuvuna, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno. Twapanda mwangani na kwenye kivuli, tusishikwe na baridi na pepo. Punde itakwisha kazi yetu hapa, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno.
Ameniita mimi japo ni mkosa, ninaenda naye kwetu mbinguni, sirudi nyuma kamwe. Mimi mwana wake, mimi na Yesu twaenda mbinguni. Ameniita mimi japo ni mkosa, ninaenda naye kwetu mbinguni, sirudi nyuma kamwe. Mimi mwana wake, mimi na Yesu twaenda mbinguni. Mimi na Yesu twaenda kwa furaha, iwe milimani, iwe bondeni, sisi twasafiri, twaenda nyumbani. Mimi na Yesu twaenda mbinguni. Mimi na Yesu twaenda kwa furaha, iwe milimani, iwe bondeni, sisi twasafiri, twaenda nyumbani. Mimi na Yesu twaenda mbinguni. Aliponifilia pale juu mtini, mizigo ya dhambi kaniondolea, sina hofu moyoni, ni huru kabisa. Mimi na Yesu twaenda mbinguni. Aliponifilia pale juu mtini, mizigo ya dhambi kaniondolea, sina hofu moyoni, ni huru kabisa. Mimi na Yesu twaenda mbinguni. Mimi na Yesu twaenda kwa furaha, iwe milimani, iwe bondeni, sisi twasafiri, twaenda nyumbani. Mimi na Yesu twaenda mbinguni. Mimi na Yesu twaenda kwa furaha, iwe milimani, iwe bondeni, sisi twasafiri, twaenda nyumbani. Mimi na Yesu twaenda mbinguni. Mimi na Yesu twaenda mbinguni. Mimi na Yesu twaenda mbinguni. Mimi na Yesu twaenda mbinguni.
Let us do Song 94. 94 Kiswahili. Stanza 1.
Popote mashamba yajate nafaka pevu,
Kwa Yesu, wanafunzi walitaka kuwafukuza kabla hawajaondoka, akawaita haraka, watoto wadogo na waje kwangu. Watoto zamani, watoto walienda kwa Yesu, wanafunzi walitaka kuwafukuza kabla hawajaondoka, akawaita haraka, watoto wadogo na waje kwangu. Praise God. Praise God once more. Najua finalist wanangoja niseme story, lakini kwa leo Elias Wanga atatuambia story ya leo. Amen. Elias Wanga.
Happy Sabbath. Happy day. Poleni, si Elias tena, ni mimi. Nani atatuombea alafu tusikize hadithi ya watoto?
Let us pray. Dear God, we come upon you. Want to thank you for the great care which you have taken upon us since we were born unto this day, Father God. So we're going to listen to our children's story. May it empower us. In Jesus' name we pray.
Shine. Hadithi ya leo inahusu familia moja ambayo ilikuwa na baba, mama na mtoto mmoja. Mtoto ambaye alikuwa ni mvulana na jina lake alikuwa anaitwa Charles. Huyu Charles alikuwa ni mwanafunzi, na siku moja ikatokea akiwa mle shuleni, mhubiri wa hiyo siku akahubiri akasema, Yesu mwana wa Mungu atarejea tena mara ya pili na atakuja kwa upesi. Ila akija, kama wewe ni mwenye dhambi, hautaenda na yeye mbinguni. Sasa hili jambo lilimsumbua sana huyu Charles. Aliwaza, akafikiria kule nyumbani yeye na mama yake huwa wanaenda kanisa kila siku, ila baba yao alikuwa haendi kanisa na alikuwa ni mlevi, na akishatoka kazini akiwa mlevi anakuja nyumbani anachapa mama, anachapa na huyu Charles. Sasa Charles akawa na mawazo sana, akasema, hivi kweli babangu hataenda mbinguni kwa sababu yeye ni mlevi na hivyo kumaanisha yeye ni mwenye dhambi. Akakuja nyumbani akampata mama yake, akamwambia, mama, unajua leo shuleni tumefundishwa kuhusu marejeo ya Yesu Kristu kwa mara ya pili. Ila mimi ninapoangalia vizuri sioni kama baba yangu ataenda mbinguni kwa sababu yeye ni mlevi, na akienda, ikiwezekana ameenda, mimi sitaenda na yeye kwa sababu kule pia ataenda kuwa akinichapa, atakuwa analewa ananichapa kule mbinguni. Hili jambo lilimsumbua sana pia mamake. Sasa ikafika wakati wa kwenda kulala. Charles alipoenda kulala, mama yake akamsubiri mume wake. Mume wake aliporejea nyumbani akamwambia, leo mtoto ametoka shule na akaniambia jinsi ambavyo walifunzwa kule shuleni, na amesema wewe ni mwenye dhambi na kama utaenda mbinguni, yeye hataenda mbinguni na wewe kwa sababu utaenda kumsumbua kule mbinguni. Baba yake hilo jambo lilimguza sana, akaketi chini akasema, hivi kwa mpaka mtoto wangu ameweza kujua mimi ni mwenye dhambi, kumaanisha ninafanya jambo ambalo halifai. Akafikiria, alafu akasema, akaapa mbele ya bibi yake akasema, kuanzia leo mimi, wewe na mtoto wetu tutakuwa tukiandamana tunaenda kanisa kila Sabato. Na alipoamua hivyo akaenda kanisa na wao, aliweza kubatizwa. Na hiyo ilikuwa ni furaha ya Charles. Sasa Charles akafurahia, akawa anaenda kanisa kila siku na familia yake yote. Somo la leo, hiyo hadithi ya leo inatufundisha kuwa sisi hata kama sisi ni watoto wadogo, kuna yale mambo ambayo tunaweza kufanya, alafu unapata tumeweza kuwasaidia wazazi wetu. So kama Charles, kama angeenda kusema hilo jambo nyumbani, baba yake angebakia kuwa mlevi. Na sisi tumehimizwa kama watoto wadogo, Unapoona mzazi wako anafanya jambo ambalo halifai, chukua hatua ya kuongelelea hilo jambo. Huenda ikawa mzazi wako atakusikiza na ataweza kubadilika. Tunasemaje? Haya, dada Teresa atatuombea tumalizie kipindi cha hadithi ya watoto.
Let's pray. When we want to pray, when I want to pray, we say, Jesus loves me. Thank you, Lord, for being with us since the day began. Even thank you for you have helped us learn that we as little children, we can be able to serve you in your vineyard. Be with us, lead us now and forevermore. In Jesus' name I pray and believe.
Shine, shine. Mbarikiwe.
The Lord is good once again.
All the time.
And all the times.
The Lord is good.
What do we say to that wonderful story?
Amen.
Allow me to invite the church choir for a special item.
Sons and daughters of the Most High, Before Heaven and Earth is a hymn written in the early 80s. This song is a call to action and a reminder of the urgency of the moment. The lyrics of the song reminds us to take a step of faith today and not to wait for tomorrow, for tomorrow's sun may never rise. I pray that we may prepare our hearts ready to be saved and to turn to God today. Get more from the song. Oh, do not let, oh, I, not tonight. Oh, then why not, oh, why not tonight? Tomorrow, then. Oh, do not let my go.
Oh, do not let the world depart and close thine eyes against the light. Who sinner, harden not your heart, be saved, oh, tonight. Oh, why not tonight? Why not tonight? Oh, why not tonight? Why not tonight? Will thou be saved? And why not tonight? Tomorrow's sun may never rise to bless thy long deluded sight. This is the time, oh then be wise, be saved, oh, tonight. Oh, why not tonight? Why not tonight? Oh, why not tonight? Why not tonight? Will thou be saved? Then why not tonight? Our blessed Lord refuses none who would to him their souls unite. Believe, obey, the work is done. Be Not tonight? Oh, why not tonight? Why not tonight? Without then why not tonight? Oh, why not tonight? Not tonight? Why not tonight? Oh, why not tonight? Not tonight? Why not tonight? Without then why not tonight? Oh, why not tonight? Why not tonight? Oh, why not tonight? Why not tonight? Without then why not tonight?
The Lord is good. What do you tell the church choir? Amen. Amen. So I